Nina tatizo la mtoto, mwanangu anaumwa, ana shida ya moyo. Mwanangu mnayemwona mbele yenu hapa ana umri wa miezi 4 na wiki 2, na tatizo lake lilianza ghafla akiwa na miezi 2. Ana tatizo la moyo. Baada ya kwenda Moi akafanyiwa vipimo, nikaambiwa kwamba ana shida ya moyo. Moyo wake unavimba kwa kasi, alafu pia wanasema kwamba kwenye moyo kuna chemba kuu mbili ambazo zinatakiwa, kuna chemba ya damu safi na chemba ya damu chafu. Kwa hiyo mishipa ya minne ya kupeleka damu kwenye chemba safi umeungana, umekuwa mshipa mmoja. Kwa hiyo kuna tundu ambalo limetokea ndani ya moyo ndo linalomsapoti mtoto kutoa damu safi kwenda kwenye chemba ambalo linamfanya atumie nguvu nyingi sana kwenye upumuaji. Na kwa mujibu wa madaktari wananiambia kwanza, kutokana na tatizo lake anatakiwa atibiwe kabla ya miezi 6, kwa sababu akishafikisha miezi 6 tatizo lake litakuwa halina uwezo wa kutibika tena. Mimi kutokana na gharama za matibabu ya upasuaji wa moyo ni nyingi. Gharama walizonipatia, walinipatia gharama za upasuaji shilingi 7,310,000. Lakini baada ya kuzungumza nao na kuniambia kwamba tatizo la mtoto ni kubwa, nikaambia mimi sina uwezo wa matibabu, wakanishauri kwenda ustawi wa jamii uliopo Moi. Nimefika Moi nikazungumza nao, nikawaomba, nikawaeleza kwamba mimi kama mzazi natamani sana kuona mwanangu akiwa anaishi, lakini kutokana na tatizo la pesa nashindwa jinsi ya kumsaidia mwanangu. Wao walinipunguzia 1,310,000, nikabakiwa na milioni 6 na milioni 6 na 500,000 ndo pesa ambayo nilibakiwa nayo, ambayo inatakiwa kudipositiwa ndo mtoto afanyiwe matibabu. Na wao wakasema kwamba huo ndo uwezo wao wa kunipunguzia mimi matibabu ya mtoto. Kwa hiyo nikaona nijitahidi kuhangaika huku na huku angalau Watanzania waweze kunisaidia kutokana na tatizo, kwa sababu matatizo nimepata toka kipindi cha ujauzito wangu. Ni mama wa nyumbani, sina kazi yoyote, na baada ya kujifungua na kugundua matatizo na shida ya mtoto, baba wa mtoto pia naye hajasapoti chochote, ni kama ametukimbia na mtoto. Kwa hiyo niko peke yangu, sina kazi, sina chochote. Nafanya msaada kutoka kwa majirani na baadhi ya ndugu zangu ndo wanaonisaidia kwa kidogo kidogo kupata mahitaji ya hapa na pale hospitali. Hivyo nilikuwa ninawaomba Watanzania wenzangu, mwenye chochote, taasisi, makampuni binafsi, mwenye chochote 500, 1,000, mnisaidie angalau kwa huu mwezi wa kwanza mwanangu aweze kupata matibabu, kwa sababu ni anahitajika kwa haraka. Itakapofika mwezi wa pili mwanangu hataweza tena kupata matibabu kutokana na tatizo lake. Nilikuwa ninaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Afya, naombeni mnisaidie mwanangu apate matibabu.